Amefanya kazi asilimia 98, lakini amelipwa asilimia 61.
Lakini 61.
Kwa nini? Shida nini?
Kwa sababu mpaka sasa ameleta hizo IPC zake 7 ndizo zilizopatiwa malipo kwa mujibu yeye anavyoomba.
Nazo taarifa ziko, certificate hazijalipwa, ziko kwenu. Inawezekana sina hakika kama ulikuwa unashughulikia wewe toka mwanzo huu mradi, sina hakika, lakini na taarifa kwamba ziko certificate alishaomba mkandarasi, lakini bado hazijatoka, ziko kwenu.
No, nijibu.
Jibu tu.
Kuna certificate baina sijui ya 5 ya 6 ilikuwa kweli, kwa sababu alikuwa tayari, hii ni measured work, alikuwa tayari kisha kwa kupima tayari kisha lipwa, na hiyo hakulipwa, lakini zikatokea taratibu nyingine akapatiwa. Mpaka hii ya 7 pia nayo kisha sisi kwetu kama kiofisi tayari tushaitoa na tushaiwasilisha kwa client.
Lini lakini mmewasilisha? Maana mpaka siku ambayo mkurugenzi aliyokuwepo anaondoka, ile siku ile anateuliwa mwingine, mkurugenzi yule yuko ofisini mwangu ndani, na bado alikiri kwamba hili jambo lipo.
Hiyo ya 7 hiyo.
Sasa lakini pia kuna changamoto nyingine ambazo zilikuwa hazisababishwi na mkandarasi, ilikuwa zinasababishwa na consultant, kwa sababu huwezi kumjengesha mtu pahala hapana design, huwezi kumjengesha mtu pahala hapana mchoro, huwezi kumjengesha mtu pahala unapeleka BOQ lakini mchoro haupo. Tunazo taarifa hizo zote. Sasa tusijadiliane sana.
Naam.
ZBA, tafute mkurugenzi wako mkuu, mwambie hivi, makamu ameelekeza hivi, twende tukaangalie huu mradi, haki za mkandarasi zinazostahiki alipwe.
Yeah.
Kama kuna changamoto nyingine yoyote muizungumze kitaalamu tuijue, lakini kuna shida, na mimi nilikuwa najua kama kuna shida, na mwanzo nilikuwa najua shida iko kwa wenzetu wa uhamiaji, lakini hawa hawakuwa na tatizo lolote, wao walikuwa wanasubiri. Kwa kweli ilikuwa ni vurugu. Kuna siku nimemwita mkandarasi na nimemwita na mkurugenzi wa ZBA pamoja. Bahati mbaya ikawa siku ile ile ndo pale pale ndani mwangu alipotoka ndo kashatenguliwa. Sasa mimi nilikuwa sijui, wala sijui kaona kama nilikuwa najua, mimi nilikuwa sijui, lakini kuna shida. Kwa hiyo naomba haya mambo mwende mkayaweke vizuri.
Sawa.
Unapomweleza mtu katika hali ya kawaida amefanya kazi asilimia 98, maana yake huyo mkandarasi wajibu wake ashafanya, lakini sisi tume asilimia 61, maana kuna shida gani? Difference ya yani asilimia 37 hujamlipa ni pesa nyingi kwenye mradi wa bilioni 9 nukta ngapi. Sasa mkayaangalia haya matatizo muyamalize ndani ya kipindi kifupi.
Ndio kwa na mfuko mzima. Subiri.
Kaangalia certificate kama hiyo mmeshaipeleka huku sawa, sijui na kiasi gani, lakini kama kuna mambo mengine ya kiutaratibu, mimi najua mradi huu toka ulivyoanza na changamoto zake zote nazijua.
Sasa napataje? Unaipataje? Toa kipochi hicho, ndo pesa huko hiyo hiyo. Vipi huko?
Yako makosa ya consultant ambayo yalifanyika.
Mguu huu, mguu huu. Mbele, mbele.
Kuna eneo lina chumba mita 18 lakini bimi yake ya sentimita 20.
Ilikuwa depth ni fupi.
Unaona eh? Yeye mwenyewe mkandarasi ndio akatengeneza ya 40. Halafu akawauliza consultant, hii ya 20 mlionipa nyinyi na hii ya 40 niweke ipi?
Mwangalia kwenye zipo kubwa.
Nyie wenyewe mkaaccept ile 40 aliyotengeneza yeye.
Zipo kubwa hamna pesa huko? Hamna.
Sasa hapa kuna shida. Sasa sitaki nikae mimi nikasimama katikati.
Basi ngoja kidogo nastamili amalizane naye.
Mkandarasi mimi asiyefanya vizuri huwa namwambia open, lakini sipendi na matatizo mengine yasababishwe na watendaji wa serikali.
Dakika moja tu amalize, anamaliza sasa hivi huyo.
Kuna mambo mengine sitaki kuyasema hapa.
Angalia, ngoja, angalia kwenye mfuko.
Mimi makamu wa pili wa rais na taarifa nyingi.
Ehe, huo.
Sasa naomba, na haya ni maelekezo, nenda kasimamie kushirikiana na mkurugenzi wako mkuu, muone hizi changamoto zimalize, huu mradi ukamilike.
Pesa ilikuwemo.
Sawa, nimepokea.
Wenzetu wa uhamiaji wanataka ili jengo lihamiwe, tumalize tuwakabidhi wenyewe kwa utaratibu wa uhamiaji. Kamishna kila siku ananiuliza, na hili liko ofisi ya makamu wa pili, pamoja na kwamba ni la Jamhuri ya Muungano, lakini huyu anaripoti ofisi ya makamu wa pili, bajeti yake huyu nasoma mimi, sawa eh? Sasa najua kila kitu na ananipa taarifa kila kinachoendelea. Kwa hiyo hili jambo nalielekeza, nataka mradi huu ukamilike, tuwakabidhi wenyewe uhamiaji kwa taratibu zao nyingine. Lakini nakushukuruni pamoja na hayo kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya kwenye maeneo mbalimbali.
Kuzuilie toa.